Mimi nataka kusikia neno lako. Leo tupo hapa Mbagala Zakhem. Ambacho mmekifanya hapa leo kina tafsiri gani kuelekea siku ya tarehe 12 ambayo itakuwa ni kilele ya siku ya mwananchi?
Unajua, ukiakisi hili tukio hapa inakuonyesha namna gani Yanga bora ya baadaye inavyoandaliwa. Sisi hatuhitaji kukodisha magari kuyabeba sijui kupeleka mkoani. Juzi tulikuwa Mbeya, umewaona wana Mbeya. Hawa ni wana Dar es Salaam. Kila tunapokwenda tayari fans engagement department tumeshaweka uhalisia wa kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanajiattach na klabu yao. Tulianza tukawaseti kwenye tofali. Tulijua kabisa tusipoweka tofali hawa watu tutashakuwa wabishi sugu. Tukija tutapiga, unaona hapa kwenye mchanga, ukimpiga mtu nyundo hapa anasambaa, unamkosa. Na kwenye tofali ukimweka, ukipiga nyundo moja, iwe ya kichwa, iwe ya utosi, iwe ya kidole, kwenye tofali anasambaa pale pale kwa sababu ameshakuwa sugu. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema wanachama wa Young Africans na wapenzi na washabiki, tamasha la tarehe 12 litakuwa moja ya matamasha bora kuwahi kutokea. Tumejiandaa vizuri, maandalizi ya kutosha, burudani zitakuwepo za kutosha na za aina yake, ambayo kwa uhakika ambao nimeuthibitisha mimi kama sehemu ya maandalizi, burudani ya safari haijawahi kuonekana.
Ya utofauti.
Haijawahi kuonekana Afrika Mashariki, haijawahi kuonekana.
Pengine tutarajie kuona utofauti upi na misimu kadhaa nyuma ambayo imepita? Kidogo tu.
Sasa hiyo inakuwa surprise. Kama ilivyokuwa tofali imekuja nyundo, basi jua saizi tunajenga lidude likubwa na tutalimalizia tarehe 12 ambapo ndio itakuwa sherehe ya mwisho wa uzinduzi wa pazia letu kuelekea msimu mpya. Lakini wanachama, wapenzi na mashabiki, ni wasaa sasa wa kununua tiketi zenu kwa wakati. Tarehe 12 ni siku ya burudani tu, sio siku ya kupanga foleni. Tarehe 12 ni siku ya kuja na kuingia kuenjoy burudani. Vaa jezi yako, pendeza, tukutane kwa Mkapa mwananchi. Hakuna mambo ya kupanga panga tena foleni. Foleni malizana nazo hapa kwenye matamasha, pita kwa mawakala wetu. Tumeandaa mawakala zaidi ya 50. Kutakuwa na sasa tutakuwa na vituo zaidi ya 50 Dar es Salaam. Na tumeweka mkakati mzuri pia kupitia idara ya wanachama mikoani. Tunawasiliana na waratibu wetu na matawi ya mikoani ambao yatakuja kwenye sherehe, tunayapelekea tiketi kule kule. Watanunua, tutaziandaa kwenye idara, wakifika moja kwa moja kabla kwenda uwanjani wanazichukua, wanagawana, wanakwenda uwanjani kuenjoy burudani.
Kwa namna ambavyo uongozi wa Young Africans mmejipanga kuelekea msimu wa 2025 2026, mnataraji kuwa na msimu wa aina gani kwenye kikosi chenu?
Tunatarajia kuwa na msimu ulio bora, na Young Africans ni klabu kubwa, ni klabu bora. Sema sio tunatarajia, tunatarajia kuendeleza pale tulipoishia. Tunatarajia kuendelea kutetea makombe yetu, sababu kikosi kilichosajiliwa ni kikosi bora, kimefanyiwa maboresho bora na ya msingi. Staff ni wale wale, viongozi ni wale wale, mikakati inazidi kuboreshwa kuhakikisha kwamba katika mashindano yote tutakayoshiriki tunachukua vikombe vyote. Msimu ulioisha tumemaliza na vikombe 5 kati ya 6. Safari hii inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua vikombe vyote kwa namna tulivyojipanga.
Mashabiki wa Yanga wanasema nyumbani mmeshamaliza kila kitu, shida inakuja kwenye michuano ya kimataifa. Kwa msimu huu mnawaahidi nini?
Hapo kwenye shida hapo ndo tumewambia tuweke tofali, tumekuja na nyundo kwenye bega, tutapiga popote. Sugu yoyote anakuja, asante sana.
Mimi nakushukuru.